Let me also take this opportunity to say we are truly happy. Ni jambo ambalo halihusikani na mambo ya hapa show, lakini nimepatiwa habari ya kwamba Kenya ikiungana na Uganda na Tanzania tumefaulu kuwa hosts wa AFCON in 2027. Nataka nipongeze wizara yetu ambayo inasimamia michezo na washikadau wote katika sekta hiyo kwamba ile mpango tumekuwa nayo ya kubadilisha mambo katika sekta ya mchezo sasa inaanza kufua dafu. Many people never believed that we had a chance of hosting AFCON in 2027 because of the state of our football and the state of our sports in general. But I am very proud today that Kenya, together with our partners in Uganda and Tanzania, jointly we have won the right to host AFCON in 2027, and we are very proud of this achievement. We will now mobilize every resource. We will mobilize every person and every sector to make sure that we deliver a world-class football event in 2027. We will make sure that whatever infrastructural facility that are required will be made available to make sure that we move Kenya to the next level in our sports industry. Asanteni sana na Mungu awabariki.